Mnagombana gombana?
Hawa ndugu zako, nimekutana na kijana huko barabarani, ajui anakoelekea ni wapi, akaniomba msaada. Mimi kama binadamu nimemchukua nimlete hapa ndani ili tumsaidie.
Inonee huruma hata robo. Yaani mimi nakupenda kweli.
Kufa wewe au yule binti? Si unanielewa? Unatuliza akili wewe.
Mnataka atakaa, hamtaki atakaa. Tumeelewana?
Sawa, mimi nitakupenda huko kwa robo ulikoomba.
Zarate lumina shevarano. Oh, Endara, Endara veloresha. Oh, Maistara, Maistara Dravonela. Zarate lumina shevaranox elandor.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Ninakuamini Bwana, he, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Ninakuamini Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu, mfalme mwema, unastahili peke yako, hakuna mwingine mwenye uweza kama wako Jehova Yire.
Asante kwa sababu ya wema wako, tunakushukuru na kuinua jina lako. Baba, asante kwa sababu ya siku ya leo, tunakushukuru Baba kwa sababu ya pamoja nasi.
Ni wakati mwingine tena Bwana tunapoenda kupumzika, tulinde mfalme amani, achilia damu yako Bwana Yesu ituzingire kila kona, achilia malaika zako e Bwana wakatulinde na kila maroho wachafu katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba nguvu zako, tunashinda Tunaomba Baba, tembea pamoja nasi jina la Yesu, mpiga
Tunavunja na kuharibu roho za wachawi katika jina la Yesu, tunavunja kwa damu ya Yesu, tunavunja na kuharibu madhabahu yao kwa jina la Yesu, tunavunja na kuteketeza kwa damu ya Yesu.
jina la Yesu, tunavunja katika jina la Yesu, tunaharibu jina la Yesu, tunashinda katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, endelea kuwa pamoja nasi.
Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, kwa kuwa unaweza.
Baba Mtakatifu, asante
Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, wote tuseme amen.
tembea familia zetu. Amen.
Oh, Endara, Endara veloresha.
Nilichoitia hapa ni kitu kimoja tu. Sawa? Tusikizane kwa makini. Ndamira, pale kuna familia inatusumbua. Kwa mfano wanajua maombi, wanaomba sana, wanajua kuomba, sio wanafanya fanyaje? Sisi usiku hatulali. Usingizi hatupati. Sasa wewe Ndamira nakuagiza ukaue yule binti yule. Ukishamua yule binti, sio anajifanya ndo ana kielele, anajua kuomba sana, anajua kuimba. Ndamira, kazi nakuachia wewe. Utakachokwenda kufanya ni kitu kimoja, ukamuue yule binti. Ukishamuua yule binti, familia itakuwa imeteketea yote. Tutaka tunaimaliza kabisa yote kwa ujumla. Sawa?
Sawa mkuu.
Nadhani tumesikilizana, tumeelewana. Sawa? Kila mtu akafanye kazi yake niliyomwagiza.
Oh, Maistara, Maistara Dravonela. Zarate lumina shevaranox
Jana, habari yako?
Nzuri, shamo.
Marahaba. Haujambo?
Sijambo.
Mbona umekaa hapo? Unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Ndamira. Wazazi wangu walinitelekeza. Nilitokea Karagwe nikaja. Nilikuwa nakuja huku Kaisho. Sasa nilikuwa nakuja huku. Bodaboda akanitupa huku, yani sijui la kufanya. Mama yangu naomba unisaidie yani. Yani mama yangu na unavyoniona hapa. Yani na siku kama tatu sijara. Yani na shida kweli. Yani alinitupa huku huku sijui sehemu yoyote. Naomba msaada wako mama yangu.
Yo Kaziro, nyumbani kuna japo chai, twende nikusaidie mwanangu. Najua utakuwa na njaa.
Mama, huyu ni nani?
Huyu anaitwa Ndamira. Nimekutana naye huko barabarani, ana shida, nimemleta ili tumsaidie.
Hapana mama, wenye shida ni wengi. Kwa nini huyu? Mbona ukuwaleta wote wenye shida tukawasaidia?
Na nini tena, mbona mahojiano?
Si ni huyu mama amemleta huyu chokora eti tumsaidie.
Hi, chokora hatuwezi kuishi naye huyu. Kama vipi amrudisha alipomtoa?
Wanangu, wema ni akiba. Leo umemsaidia huyu, kesho hujui wewe nani atakaye kusaidia. Hebu ngoja tumsaidie huyu kijana, huenda akawa baraka kwetu.
Hi, hapana.
Hapana.
Sasa nimesema hivi, humu ndani atakaa. Kama mtakataa yeye asikae humu, nyie tokeni nje. Nipishe nipite wewe.
Oa,
Amna, aingi humu ndani.
Nipishe.
tulia, aingie humu ndani.
Nimesema hivi, humu ndani atakaa.
Amna.
Kama nyie hamtaki tokeni nje mnipishe.
Amna, sisi hatuwezi kuwaingiza machokora.
Oa, bi mkubwa unazingua.
Kuna nini tena humu ndani?
Huyu chokora aingie humu ndani.
Amna.
Ataingia sasa.
Haingii.
Nimesema ataingia.
Mnagombana nini? Mama, kuna nini mbona mnagombana gombana?
Haingii.
Hawa ndugu zako, nimekutana na kijana huko barabarani, hana cha ajala, ajui anakoelekea ni wapi, akaniomba msaada. Mimi kama binadamu nimemchukua nimlete hapa ndani ili tumsaidie, lakini kufika naye hapa hawa ndugu zako wamekataa, wanasema asikae humu ndani. Sasa sijui wanatakaje.
Ha? Sasa mama, hapo kuna tatizo gani? Eh?
Ndio ushangae.
Halafu hawa ndugu zangu mbona kama hawana huruma? Eh? Hivi nyewe mna matatizo gani? Yaani mnagombania gombania vitu ambavyo hata havina maana. Kwa kumsaidia mtu kakosea. Au nyewe hamjasoma maandiko kwamba Biblia inasema tuwasaidie wale wenye shida? Ha! Umezaa vidume vyenye hata havieleweki. Mimi ndio maana waga nachoka. Mimi nishakwambia kaka zangu siwaelewi. Ah, wana roho mbaya. Wewe hujasikia mtaani huko maneno. Ah, mama mimi msinichanganye. Tumsaidie kijana wa watu apate makazi hapa. Sasa wanataka aishi wapi? Eh?
Oa sister, unazingua ujue. Yaani wewe naona wewe na bi mkubwa mnazingua. Hatuwezi tukaishi na huyu chokora. Hamna. Tunaishije na chokora afu wewe una support, unawaka eh. Oa. Umu haingii.
Sasa ni hivi, mnataka atakaa, hamtaki atakaa. Tumeelewana?
Kweli mkuu huyu ndo amenituma nimuue? Aisee, mkuu amejichanganya. Mbona binti ni mzuri sana? Aisee, huyu ni wa kuoa.
Mwanangu, twende ndani.
Hapana.
Karibu, hapa ndo nyumbani. Ujisikie huko nyumbani, sawa? Kathe, kamuoneshe mgeni chumba cha kulala.
Abe. Sawa mama.
Haya.
Twende. Chumba hiki hapa. Ni hapa.
Oh, oh, ya la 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 la. Namila. Endara, Endara, Veloresha. Oh, Maistara, Maistara Dravonela. Zara telumina shevaranox, elandormista velora vox, undra eshivara umbraital, sivora linet travora mal.
Wa mwanangu nenji.
Ndamira, ile kazi uliyotuma na mkuu umefikia wapi?
Wa mwanangu. Niko kugwa niko kwimuka. Mmenituma leo leo tena mmeanza tena kusumbuana. Mwaba nize kunzumba au nkangu muizire kureba mwana. Niko natafuta plani lakini next siku hii hapa nitakuja kukumua.
Hivi unajua sheria za kichawi wewe?
Sawa nazijua. Ila mwanangu dogo ni peace. Aise mimi nitamuoa aise.
Sasa unaniuliza mimi? Mimi najua sheria za kichawi. Sasa kitakacho kukuta.
Ofisi Masia, umenitia nini?
Taarifa mkuu. Ile kazi uliyonituma ili muone yule kijana alipofikia. Anasema ya kwamba anakaribia kuimaliza kazi yako, ila kuna sehemu kuna wasiwasi. Naona yule kijana ameshaanza kumtamani yule binti. Sasa hapo sijui tutafanyaje mkuu wangu. Mkuu, nakutegemea wewe, nipe cha kufanya.
Yaani hizo taarifa ndo amekupa? Na mtuma wakala wangu wa pili.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, Kabisa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa, na nguvu za mapepo zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu tunayo kila sababu ya kusema asante Mfalme kwa neema yako na uweza wako. Tunakubariki Jehova, tunakutukuza kwa sababu unastahili peke yako. Tunasimama kinyume na kila nguvu zote za giza, tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu kila madhabahu yote ya Mungu ibilisi katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tunavunja kinyume chawi katika jina
Baba, tunaalika ulinzi wako, tunaalika damu yako,
Asante kwa sababu ya
Shuka Baba, tawala
damu yako inenea mema, ikanene mema tena, utuzingire mfalme mwema, utulinde na
asante kwa sababu ya
tawala Baba, tawala
utufunike kama kuku akumbatiavyo vifaranga vyake,
Mungu, tunaomba uwepo wako, tunaomba ulinzi wako.
Jirishe Baba,
usituache wala kutupungukia. Ee Bwana Yesu, tamalaki mahali hapa, tunaachilia damu yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba,
Endelea kulinda familia yetu Bwana, ulinzi wako kila pande mfalme, ukatulinde na ukatuzingire kwa damu yako.
asante Bwana.
Tunaomba haya machache tukiamini kuwa Bwana utatenda kupitia jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen.
Amina.
Huyu kijana ameenda wapi?
Sijui mama, mimi simuoni.
Wewe umemwona?
Mwenyewe sijui.
Lakini si alikuwa hapa?
Ndio nashangaa amepita wapi?
Alikuwa amesimama hapa.
Mimi mbona hata sijasikia akipita.
Mbona yupo?
Hayupo.
Huyu kijana ameenda wapi?
Sielewi.
Sasa mbona hajapita hapa au hapo?
Angesema alikuwa amesimama hapa.
Mbona mimi sijasikia?
Sasa ameenda wapi?
Nilikuwa nimeenda haja.
Wewe Ndamira, unaenda aje wakati wa kuomba?
Yaani nilibanwa, sasa ningefanyaje?
Wewe hujui utaratibu wa humu ndani kwamba wakati wa kuomba watu wote wanatakiwa wawepo?
Nilikuwepo wewe ukunisikia napita nyuma, nilipita nyuma yako nikaenda.
Kwani ulipita wapi? Wakati nilikuwa nimesimama hapa hivi.
Siku nyingine usije ukarudia.
Ah, mbona?
Wakati wa kuomba wote tunakuwepo sehemu moja. Sawa eh?
Sawa.
Ila bi mkubwa nilikwambia huyu mshamba huyu.
Ataelewa taratibu. Kila kitu huwa kinaanza kidogo kidogo mwanangu.
Sasa muda wa kusali ndo anabana.
Ameshaomba radhi, kwa hiyo siku nyingine hatarudia kufanya hicho.
Ange
Sio vizuri, lakini na wewe usirudie siku nyingine.
Sawa sawa.
Haya, Mungu
Sasa wewe kwenu ni wapi?
Mimi natokea sehemu za kata ya Rwabwere kule maeneo ya Bweyange. Yaani waliponitelekeza aise, yani kwanza nawashukuru wewe na mama yako, mna roho nzuri yani. Yaani kuna wakati najihisi kwamba niko kwenye mikono salama yani.
Ni kweli. Ila pole sana kwa mambo uliyoyapitia. Unajua maisha ni kusaidiana, kwa na mimi nikaona tukusaidie tu. Si unajua tena maisha jinsi yalivyo.
Yaani mimi cha kusema ni kukushukuru sana na mama yako, kwa sababu kusema kweli nimeona upendo wenu. Japo nasema maisha ni kusaidiana, lakini nyinyi roho yenu imekuwa kama tofauti. Ninafikiria si mara ya kwanza nafika hapa walipozozana mkaamua kunisaidia kwa force. Nilijisikia vizuri mpaka kuna kitu kiliingia hata ndani ya moyo wangu, unaona? Kuna kitu kiliingia ambacho naona tukifanya kinaweza kikaleta uzuri zaidi au uzuri zaidi. Mfano nikuulize, mfano una mpenzi?
Tumeanza kuulizana masuala ya mpenzi jamani. Haya, mimi mpenzi sina. Unatakaje?
Kweli? Yani hapo nasikia kama vile moyo wangu kwa sababu kuna kitu nilikuwa nafikiri lakini nilikuwa nawaza hicho. Naam. Yaani kuna na kusema kweli, yani tangu nimekuone siku ile, unaona? Kweli kusema kweli mimi nakupenda yani. Kusema kweli yani nisije nikajizungusha sana. Kusema mimi yani umetokea kwa sababu nimeona upendo wako, nikaona kwamba wewe tukijenga familia itakuwa familia ya upendo. Kwa yani kwa sababu mimi yani nakupenda sana yani.
Ndio hicho basi.
Kuna nini mbona mnagombana gombana?
Hawa ndugu zako, nimekutana na kijana huko barabarani, ajui anakoelekea ni wapi, akaniomba msaada. Mimi kama binadamu nimemchukua nimlete hapa ndani ili tumsaidie. Mnataka atakaa, hamtaki atakaa. Tumeelewana?
Hapana. Sasa mama akijua itakuwaje? Najua hapa unaniletea msala. Ah, mimi hapana, siwezi. Sitaki matatizo na mama yangu. Akija kujua kwamba mimi nina mahusiano na wewe. Tena kaka zangu nawajua walivyo wakorofi. Mimi au humu ndani nitakaa? Ah, sitaki. Mwisho wa siku na mimi nianze kutangatanga kama wewe ulivyokuja hapa. Tumekusaidia, tulia. Sitaki.
Sasa Kathe, kuhusu mama, we usijali. Alafu pia wawili wakipendana adui hana nafasi. Na kwenye Biblia imeandikwa mtoto atamwacha baba na mama, ataambatana na mume wake, au ataambatana na mke wake. Kwa hiyo yani kuhusu hilo, kama sababu ni hiyo ya kusema mama au ndugu, hilo toa. Yani hilo inakuwa, yani we ikitoka kwenye moyo wako, tunawaelezea mbona wanaelewa. Mimi anakupenda, yani usije ukaniumiza moyo, kwa sababu mimi nahisi kwako maisha yangu yamejaa hapo sasa. Unaona? Kwa hiyo yani nionee, yani we nionee huruma hata robo. Nionee huruma hata robo. Yani mimi nakupenda kweli.
Sawa, mimi nitakupenda huko karobo ulikoomba. Nakubali, lakini sasa mama akijua au tufanye siri.
Asante sana Catherine. Maana hilo jibu yani nimesikia limenifurahisha sana. Kuhusu siri tutaendelea hivyo hivyo, lakini mimi nakuahidi nitakupenda sana. Yaani kwa kweli, yani namshukuru Mungu sana. Asante Mungu. Maana sikujua kama.
Haya sawa. Mimi ngoja niendelee kupika. Mama sija akakuta sijapika maana tumeongea sana.
Zarate lumina, velora shan, maistara lunet, dragoralan, ngoma ipige, wachawi wa furaha wa maisha.
Mkuu amenituma, mbona binti hafi?
Mi huyu binti siwezi kumuua. Ni mpaka nkangesi. Mi nataka kumuoa.
Lakini Ndamira, unasema nini?
Mi nimeshasema. Kwanza sitaki mahojiano, kwanza toka hapa binti asije akakukuta. Sawa ruko kimna babu.
Zarate lumina, elanda mista.
Mkuu, ile kazi ambayo umenituma, nimefika kwa Ndamira akasema yule binti hataki kumuoa bali anataka kumuoa. Sasa mkuu, najiuliza kwa nini Ndamira anafanya kitu cha namna hii? Lazima tumfanyie jambo mkuu. Hawezi kutubadilika na kutugeuka. Mkuu, naomba unipe kazi nikamalize Ndamira. Naomba mkuu, heshima yako.
Ndamira ndio kutugeuka sisi. Amecheza sana kilinge chetu. Anataka kutubadikia sisi. Kisa yule binti. Kwa binti yule ni mzuri. Sasa kitu ambacho tunaenda kumfanyia Ndamira hata kisahau kama katika maisha yake. Nimesema mimi kama mkuu wa majeshi
Zarate Lumina. Elandor Mista. Kundrae Shivara.
Hivi Ndamira una akili na kutosha kichwani wewe? Nilikutuma ukamaliza yule binti umloge, umuue. Leo unachanganya uchawi na mapenzi wewe? Hivi zinakutosha kile kichwani wewe? Sasa adhabu utakao kuja kukupa kuna uchawi hutoisahau kama katika maisha yako.
Sasa mkuu, mbona unafoka kama vile hujawahi kupenda? Ai, sasa hata kumanya kabikeni akesagura. Sasa mkuu, mimi nahisi ulivyonituma au ni kwa sababu umeona nakuzidi uzuri ndio maana ukanituma nimuue. Kusema kweli, yani mimi huyu binti siwezi kumuua, nampenda.
Sasa wewe Ndamira, chagua hii. Kufa wewe au yule binti? Si unanielewa? Unatuliza akili wewe.
Zarate.
Hivi zinakutosha kichwani? Adhabu tukakuja kukupa wewe hutoisahau katika maisha yako. Pumbavu wewe. Una akili wewe.
Zarate.
Nifanyeje? Mbona mambo yamekuwa magumu? Huyu binti nimuue kweli? Ah, ase nzigirize kanywa ga mwitizo. Au
Kundrae Shivara.
ngoja niende kwa mchungaji nione kama nitapata msaada.
Sivora Lune.
Karibu kijana.
Asante mchungaji, asante sana. Ila mimi nilikuwa na shida, nikaulizia kwa mchungaji Kaisari, wakanielekeza hapa. Sijui ni hapa kweli?
Okay, bila shaka. Niambie.
Ehe, safi kabisa. Sasa unavyoniona hapa mchungaji, nyawenyi nina kwihano. Mimi nilikuwa ni mchawi. Tulikuwa na kikundi cha wachawi. Sasa palikuwa na familia moja ya mama mmoja mjane, kuna binti yake mmoja anaitwa Catherine. Ilikuwa inaomba sana mpaka inatuharibia kazi zetu za kichawi. Lakini tukapanga kuwaua. Tulipopanga kuwaua wakanituma mimi niende kumuua kwanza huyo Catherine. Sasa nilipofika kwenye ile familia nikamuona huyo walionituma kumuua. Kusema kweli nilimpenda. Niliwaza na kuwazua, nikawaza kweli. Sasa kipindi nimeanza kumpenda, wachawi wakaanza kunisumbua. Alituma mchawi wa kwanza, akanisumbua, wa pili akanisumbua. Sasa kikubwa zaidi akaja mkuu wetu akaniambia kwamba nichague moja kati ya mawili, kufa mimi au kufa huyo binti. Nikawaza na kuwazua, nikaona msaada wa kweli ni kwako mchungaji. Ndio maana nimekuja hapa, naomba msaada wako wa maombi, kwa sababu yule binti mimi nampenda sana, natamani kumuoa, kuishi naye maisha yangu yote.
Sasa ndugu yangu, kwanza kabisa pole, lakini bila wewe kuamini haitawezekana. Bila shaka umenielewa hapo. Kwa nahitaji sasa wewe mwenyewe ukubali, alafu nikupe msaada. Sijui kama utakuwa tayari kuokoka, alafu nione jinsi ya kusaidia.
Sasa hapo mchungaji, hapo kwenye kukubali moyo wangu, pindi unaona nafika hapa, ujue tayari nimesha kubali kila kitu, kwa sababu mimi shida nilizokuwa nikizipitia ni nyingi. Yaani mchungaji hata kumanya kabikenu akesagura. Sisi tulikuwa tunapigwa, yani tuterwa mnena. Unapiga usiku kucha. Tuko kwenye baridi mpaka kuna wakati nilikuwa nimeshaanza kuona. Lakini hao waliponisaidia, unaona sasa hivi wananiambia kiwanyirira. Yaani wanasema mbona umependeza. Kwa hiyo mimi nimekubali kila kitu.
Naomba unisaidie.
Okay, sawa. Asante sana. Sasa hapa ngoja tufanye maombi. Kwa kuwa umeridhia, umekubali na kuhakikishia utapona.
Sawa sawa mchungaji.
Piga magoti. Rudia maneno haya. Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako.
Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ninaomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Tangu sasa ninayakabidhi maisha yangu kwako.
Tangu sasa nayakabidhi maisha yangu Kwako.
Wewe Bwana, uwe mwokozi wa maisha yangu.
Wewe Bwana, uwe mwokozi Wa maisha yangu.
Ninaamini Bwana, nimeokoka.
Ninaamini Bwana, Nimeokoka.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtu wako ambaye amekubali kupokea maisha yake tena kwa upya. Ninamuombea kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila mpango wa adui, ninavunja mikataba ya kipepo, ninavunja roho za uchawi. Toka kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Ninawasha moto mizimu yote, ninaichoma kwa moto, ninaichoma kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninavunja pepo zote, falme za giza, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka! Fire, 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 fire! Moto, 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 moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu, fire, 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 kwa jina la Yesu. Achia, achia maisha yake, achia hatima yake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Toka pepo, toka pepo, toka, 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 nasema toka, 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 nasema toka, nasema achia, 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 achia.
Mchungaji we, vya mkuu vya vitantwirese. Eti wanataka nirudi kwenye kikundi chao. Kwa hiyo mchungaji, niombee, yani mimi na matatizo. Walikuwa wanataka nirudi kwenye chama chao.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, huyu mtu kwa sababu anapotea potea, tangu sasa ninamfunika kwa damu ya Yesu, ninamfunika kwa damu ya ulinzi, kwa sababu Bwana umesema nitakachokifunga duniani kimefungwa na mbinguni, na mimi nafunga huduma za kichawi juu yake, ninafungua baraka zako Mungu juu yake. Tangu sasa ni mzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tangu sasa ni mzima. Pokea uzima wa Yesu, pokea uzima wa Yesu, pokea uzima wa Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa uko huru, uko huru, uko huru kwa jina la Yesu, uko huru kwa mamlaka ya Kristo. Asante Bwana kwa sababu ninaamini huyu mtu yuko salama tangu sasa, yuko vizuri tangu sasa.
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafisha kabisa.
Nilichokuitia ninataka kuuliza, huyu kijana unampenda au haumpendi?
Ndiyo mchungaji, nampenda.
Okay, sasa mimi hapa kwa sababu mmeshakubaliana, sawa? Sasa mimi nitaenda niongee na wazazi wenu, alafu kisha tupange tarehe ya ndoa, alafu tufunge ndoa, si ndio? Nitawajulisha tarehe ya ndoa alafu mje mfunge ndoa.
Sawa pastor.
Kwa hiyo nitazungumza na wazazi wenu.
Asante mchungaji. Asante mchungaji.
Asante.
Usijali.
Ndamila Katilini, mapenzi yenu ni mwanga wa milele.
Waumini, Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha kwenye tafrija ya ndugu yetu Ndamila na Catherine. Tunawakaribisha sana. Tunataka kufanya tafrija hii kwa muda mfupi, na ratiba nyingine zitaendelea. Tunaenda kwenye ratiba, tunakimbizana na muda. Asanteni sana. Tunaenda na ratiba, na naomba patroni na matroni waingie ukumbini.
Ya milele, oh, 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 ya milele.
Ratiba yetu ni kama matroni na patroni washafika. Mnaona mbele wamependeza, hawajapendeza? Wamependeza, hawajapendeza? Sasa kuna kitu tunakisubiri hapa. Hawa ndio wagore au sio wagore? Sio wagore. Hapa tunakaribisha bwana harusi. Tunamkaribisha bwana harusi kwanza. Aje na ng'ombe zake, aje ukumbini, na bibi harusi ni baadaye. Tunamkaribisha bwana harusi, DJ tupe kibao kule.
Ndamila, mapenzi yenu ni ngoma ya sifa. Tukicheza, tukicheza, yeah. Amapiano ya milele, oh, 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 ya milele, oh.
Tunaenda kwa mchungaji. Mchungaji awaombee, awafungishe ndoa ya milele. Tunaenda kwa mchungaji DJ, tunaomba tuwachukue kwa mchungaji. Tunaomba bibi harusi na bwana harusi, matroni wake na patroni wake wageukie maslahi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kanisani kwangu utaratibu uliopo huwa tunaendana na muda. Bila kuchelewa, nipende kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 4. Inasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote, tena na maradhi yawe safi. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote, kila mtu inampasa kuheshimu ndoa ya huyu bwana Ndamila ambaye amefunga. Na wewe mwanamke inabidi umtii mume wako. Biblia inasema mwanamke amtii mume wake na mwanaume ampende mke wake. Kuna shangazi moja mfano nawapa, aliolewa. Sasa baada ya kuolewa Akawa mume wake akawa anatoka kazini. Baada ya kutoka kazini akaja, sasa mke wake alikuwa amekaa. Alipokuwa amekaa akasema, naomba mke wangu nipe maji. Nipe maji. Akamwambia hivi kwamba kikombe kile pale pale. Sasa hiyo ni ndoa kweli? Hiyo sio ndoa. Ndoa ni kuheshimiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndoa hii mimi naiombea. Ninaiombea Mungu awatangulie, Mungu awabariki. Na hivi sasa tunaenda kuwafungisha ndoa, iwe ndoa takatifu, isiwe ndoa ikawa ndoano. Hapana, tunataka iwe ndoa kweli, muwe shuhuda kwa watu wengine, hata wa mataifa ambao hawajaokoka basi wajue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunaenda kufungisha ndoa. Hivi mna nadhiri yoyote?
Ndio nazo.
Haya, naombeni hiyo nadhiri ili tufanye ndoa takatifu haraka. Sawa. Sasa mnaweza kusogea hapa. Chukua hii na wewe chukua hii. Mshike mkono wake wa kushoto, mshikane hivi. Nyinyi wanandoa mshikane hivi. Haya, unaweza kumvika.
Haya, tayari shamvika.
Haya, na wewe mvike mume wako. Haya, amsha mikono juu niwaombee. Baba, katika jina la Yesu naibariki hii ndoa iwe salama, isiwe ndoano kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kwa sababu mko wengi hapa, ninaomba nitoe neno hili. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu hataki tabia mbaya. Tunakataa uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa hiyo mchawi yeyote astahili kuishi. Unapoacha uchawi unabarikiwa. Unapoona mimi hapa nina kitambi inakuwa inakunywa kwa sababu sio mchawi. Lakini angalia mchawi amekondeana we kama sindano. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni wabariki, niwatakie sherehe njema, siku njema na ndoa njema. Kwa hiyo sasa utaratibu ni kabidhi kwa MC.
Tukicheza amapiano ya milele na Milana Katelini, upendo.
Kipengele kinachofuata tunaenda kutoa zawadi. Tunawakaribisha nyote ambao mna zawadi. Ni kipengele cha zawadi, nyote mnakaribishwa.
Sawa mzee wangu, nakushukuru. Ila jana ulikuwa hauna hela ukasema nikukopeshe ili usizalilike, lakini tukitoka hapa hela yangu ukumbuke.
Anamaliza hivyo DJ watoe. Wanaagana, wanaagana.
Tukicheza mapiano, tukicheza kwa furaha, ndoa hii ni baraka, ni mwanga wa maisha. Tukicheza mapiano, tukicheza kwa furaha, ndoa hii ni baraka, ni mwanga wa maisha. Zarate Lumina Velorasha my star.
Asante sana mdogo wangu.
Japo umesema kwamba hauna kitu, ukasema hiyo zawadi umeiazima kwa jirani, lakini utairudisha baadaye, lakini hapo umejitahidi. Asante sana.
Twende DJ, twende DJ. Tunamleta kaka mtu. Shemeji wa bibi.
Wadogo zangu nawashukuru. Japo hii mali mmeichukua kwa wizi, lakini wizi ni mbaya. Kama wangewashika wangewaua, lakini na hapo mmejitahidi kutoa aibu za watu. Haya.
Yedidia wangu, nakupenda daima, wewe ni nyota yangu, mwanga wa maisha. Nikishika mkono wako, dunia inakuwa nyepesi. Mapenzi yetu ni muziki unaocheza moyoni. Yedidia wangu, nakupenda daima, wewe ni nyota yangu, mwanga wa maisha. Nikishika mkono wako, dunia inakuwa nyepesi. Mapenzi yetu ni muziki unaocheza moyoni.
Sasa mchungaji huyu namshukuru, hana baya huyu. Hana baya, mali hiyo ni uhakika. Huyo tunamshukuru. Hiyo ndio ya uhalali kwa sababu yeye hata tudai baadaye. Haya, asante sana mchungaji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa sababu ya sherehe tuliyokuwa nayo hii. Tazama tumefikia mwisho. Asante Bwana kwa sababu umekuwa nasi tangu mwanzo hadi sasa mwisho, na nimeamini kabisa hii ndoa umeibariki. Hakuna tena roho za uchawi kama walivyokuwa wanaroga wanaua watu, haitatokea tena. Nimeiombea hii ndoa iko salama kwa jina la Yesu. Kama kuna mchawi kwenu afe, lakini nawaombea baraka mdumu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haya.